Habari yako mpendwa, leo nataka nikueleze kitu kikubwa ambacho shetani anakiogopa kwa mtu yeyote. Wengi wanadhani kuwa shetani ni jasiri sana na hakuna chochote kinachomwogopesha. Na kwa njia hiyo basi shetani amekuwa na kiburi sana na anawatishia watoto wa Mungu, anawatesa, anawaonea kila wakati na kuwatendea kwa ukatili. Leo nitakupatia siri ya kumdhoofisha shetani ambayo wengi hawaijui, na katika wanaoijua wengi wanaipuuzia. Na siri hiyo ni maombi. Mtu yeyote bila kujali umri wake, bila kujali cheo chake, bila kujali elimu yake, bila kujali nafasi yake ya kiuchumi katika jamii, mtu yeyote anapoamua kuomba kwa Mungu, shetani na majeshi yake wanatetemeka na kudhoofu katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa shetani anafahamu kuwa maombi ya watoto wa Mungu yanaharibu kabisa mipango yake, yeye anachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba watoto wa Mungu wanakosa muda wa kufanya maombi. Anawapa shughuli nyingi, anawapa vivutio vingi mpaka wakose muda wa maombi. Sasa sikia nikwambie kitu rafiki yangu. Unaweza kumwomba Mungu muda wowote. Unaweza kumwomba Mungu mahali popote. Unaweza kumwomba Mungu ukiwa katika hali yoyote. Wewe sema tu maneno marahisi kwa imani. Maneno marahisi yaliyojaa imani. Waweza kusema Mungu wangu nisaidie. Waweza kusema Yesu niponye. Waweza kusema Mungu bariki familia yangu. Waweza kusema Baba wasaidie watoto wangu. Waweza kusema Mungu mlinde mke wangu, mlinde mume wangu. Waweza kusema Mungu nilinde safarini nifike salama. Waweza kusema Mungu linda biashara yangu. Waweza kusema Mungu bariki mifugo yangu. Usiache kuomba. Ushindi wako upo katika maombi yako. Usikubali shetani akakutesa, akakuonea, akakutishia. Wakati ukiomba anadhoofu na kutetemeka. Hiyo ni zawadi ya pekee ambayo Mungu amempatia kila mtoto wake atakapoamua kwenda kwake kwa maombi yaliyojaa imani, basi shetani ataogopa na kutetemeka na ushindi utakuwa hakika kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki unapokubali na kuamua kujali maombi katika jina la Yesu, amina.